Chini ya jua tunalinua, tunalisifu na kuliimbia jina lako. Wewe ni Mungu wa milele, hakuna mwingine Baba aliye zaidi yako. Umeketi juu ya mbingu za mbingu, mtakatifu wa Israeli. Hakuna mahali Baba tutaonyesha ulianzia hapa, na wala hakuna mahali Baba tutaonyesha unakomea hapa. Hauna mwanzo wala hauna mwisho. Ufalme wako Baba ni wa milele. Wewe ndiwe Mungu wa miungu yote. Wewe ndiwe mfalme wa wafalme. Wewe ndiwe Mungu mwenye nguvu. Wewe ndiwe mwanzo na mwisho wa mambo yote. Tumeinua mikono yetu Baba, tukiunganisha mioyo yetu, tukisema utukufu ni wako na sifa ni za kwako milele yote. Uhimidiwe Bwana, utukuzwe Bwana, utukufu wote urudi kwenye enzi yako tangu sasa na hata milele. Asante Kristo Yesu kwa sababu uko mahali hapa, tunalibariki na kuliinua jina lako. Asante Roho Mtakatifu wa thamani, mwalimu wetu, tunanyenyekea chini ya mkono wako, tunashuka chini yako Bwana, ili wewe Mungu tufundishaye tupate faida, mioyo yetu inuke na kuona faida ya neno lako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wakati mwalimu wa neno la Mungu anakuja mbele, tunaweza kusanya mikono. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana, makofi kwa Kristo, makofi kwa Yesu, makofi kwa Bwana, makofi tena, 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 makofi tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu wa mbinguni atubariki sana. Tutakaa ikiwa mhubiri atasema tukae.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae. Nitamshukuru tena Mungu. Baba, ninakushukuru. Asante kwa neema tena hii. Si kwa uweza wala kwa nguvu wala kwa chochote kile isipokuwa kwa Roho Mtakatifu pekee. Roho Mtakatifu nakuhitaji. Umeona naweza nikaongea kitu ambacho nataka niongee kwa ajili ya kanisa, lakini zaidi ya yote siku ya hukumu ambacho nitakuwa nimefundisha. Mungu, ninakuomba Roho Mtakatifu nisaidie. Wewe unatupenda, unatuthamini, unatujali. Naomba uwezeshe nguvu ya Roho Mtakatifu. Nafunga kinywa changu, nafunga mawazo yangu, nafunga hisia zangu, nafunga utashi wangu, nafunga kila kitu. Baba, ninakinyamazisha na kukitisha, bali na kuachia Roho Mtakatifu ukasema na watu wako sawasawa na mapenzi yako. Unataka kuniponya, unataka kumponya ndugu yangu. Asante kwa sababu umesikia. Asante kwa ajili wakati tunaosubiri kuja kwako Yesu. Natakiwa tutengeneze mambo yetu. Tusaidie Baba, hatujaweza bado kabisa. Kila unapoangalia tathmini bado tumepungua. Baba asante, tusaidie ili tuweze kufika kwako. Ni katika jina la Yesu aliye hai na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Msomaji wangu naomba uchukue maiki. Kwa wale wasionifahamu, naitwa Christina. Leo Baba imempendeza tena nisimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wetu unasema Mungu ujumbe wetu unasema kushughulikia dhambi inayokuzinga kwa upesi. Kushughulikia dhambi inayokuzinga kwa upesi, maana itakuzuia kuingia ufalme wa mbinguni au kutokupata muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitarudia kichwa changu cha habari kirefu, kushughulikia dhambi inayokuzinga kwa upesi, maana itakuzuia kuingia mbinguni, mkato kutokupata muujiza wako. Narudia mwisho, kushughulikia dhambi inayokuzinga kwa upesi, maana itakuzuia kuingia mbinguni, mkato kupata muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaanza na ushuhuda mmoja. Kila ombi ambalo umeomba, Mungu alianza mchakato wa kukujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa hapa kanisani, huwa ni sehemu ya Theory. Nisaidie Kiswahili. Theory. Eh? Theory kwa Tuko hapa kwa nadharia.
Nadharia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapa sasa tunaingia huko nje, tukitoka tu hapa tunaingia kwenye matendo sasa. Yaani practical sasa tunaingia kwenye practical. Bwana Yesu asifiwe sana, au kwenye mazoezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna dada mmoja alikuwa amemwomba Mungu gari muda mrefu, baba nahitaji gari, baba nahitaji gari. Mungu akawa ameshaliandaa gari lake kulipata. Wakati likiwa sasa, yani tuseme liko hapo nje ya mlango wa kanisa, Mungu akamtuma mtu malaika, lakini kwa sura ya binadamu, kama mwanafunzi aliyekuwa anahitaji $20 tu kama sehemu ya ada. Kwa akafika akagonga kwenye lile geti. Alipoingia kwenye lile geti, yule dada kwanza akawa hajamfurahia, amekuja kumsumbua. Kwa hiyo akasema samahani, akasema eleza shida yako haraka haraka. Akasema na shida, naomba nisaidie, nimepungukiwa ada, nimeenda kuomba kwa watu nimekosa. Kwa hiyo nilikuwa naomba nisaidie ada kidogo. Yeye Mungu alishaangalia calculation yake, alikuwa na ile inayozidi. Akasema usinisumbue, sina, akaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ungekuwa wewe ndio Mungu sasa, gari liko pale, lakini lazima ushinde huo mtihani na hela amemnyima ile mtu, na huko ndani kuwepo ya ziada. Wewe ungekuwa hakimu, ungempa usingempa? Hiyo cha alichokuwa nakitaka ungempa? Bwana Yesu asifiwe. Mwingine alikuwa na shida ya ugonjwa, akawa ameshamuomba na Mungu akamletea kabisa taarifa kwamba huo ugonjwa utapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Wameenda sehemu nyingi wameomba, lakini mtumishi mmoja Mungu akaamua kumtuma kwake, akamwambia huo ugonjwa utapona. Lakini sasa muujiza wa uponyaji ulikuwa pale nje ya mlango. Kabla akatuma mtu malaika ambaye alikuwa amevaa sura ya malaika. Akaenda tu kama kakaka kahitaji kwenye gari alikuwa anaendesha, akamgongea, akamwambia naomba nisaidie, nina shida hela, na alikuwa na hela tu nyingi pale kwenye gari. Akamwangalia akasema, kwanza mimi na shida zangu nyingi, kwa hiyo na magonjwa yangu hajapona. Hakumpa ile hela, akafunga kioo. Mwingine wote wameomba tayari majibu yao yalikuwa mlangoni kupokea. Mwingine mchungaji mmoja alikuwa anaomba Mungu ampe kuhukumu kwa haki kwenye utumishi wake miaka 20 sasa. Kulikuwa kuna kakijana kamoja Mungu alikaweka, kalikuwa kanasambaza vipeperushi. Kwa hiyo akifanya kibarua, akipata kaela kidogo, anaenda anachapisha vipeperushi, anajinyima kula, anasambaza neno kwa njia ya vipeperushi. Vipeperushi vina nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akaenda kwa mtumishi mmoja, Mungu yaani akalake akasimama kwenye jam, huku tuna matrafiki, akasimama kwenye ile kusubiria. Wakati akagonga akashusha kioo, mchafu mchafu sana, akasema samahani, naomba nisaidie tu hata hela ya kula sijala. Na kweli alikuwa hajala na njaa. Akamwangalia akamshusha, alafu mwenyewe akasema hawa ndio vibaka, akapandisha kioo. Imagine huyo ndio Mungu huyo. Ni Mungu, sio kwamba imagine ni Mungu amekuja kumtembelea kuomba msaada. Tuna anachokuomba Mungu sio na kuomba hauna, unacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kushughulikia dhambi inayo kuzinga kwa upesi, kwa maana itakuzuia kuingia mbinguni au kutokupata muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilipozaliwa kila mmoja ametoka kwenye kabila lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa natafakari, mimi nimeolewa kwa Wahaya. Mwaka 1981 ndio ukimwi ulipogundulika kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kila mkoa una tabia zake nzuri na mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alafu pale yule aliyejinyonga, wanakojinyongaga ni mkoa gani? Iringa. Nani mkubwa wao alijinyonga? Alijiua? Mkwawa. Asante sana, Mungu akubariki. Kwa hiyo katika kila mkoa, kila wilaya, kila kwenye familia kuna tabia fulani zinaingia mpaka ndani ya familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiangalia waliyatenda hayo, lakini ukiangalia huko Iringa wao wanajinyonga wajinyongi? Wao wanajinyonga wajinyongi? Kwa hiyo kwa mfano Bukoba, ukimwi unaua hauui mpaka sasa hivi?
Na niliwahi kwenda, tulikuta magofu mengi, watoto yatima wameacha wengi sana Bukoba, na wakiact nani movie zao ni za ukweli kabisa, walikuwa kwenye mashindano ya show walikuwa wanashinda sana. Kwa hiyo kuna tabia ambayo inaanzia mkoa, wilaya, mpaka ndani ya familia inatembea, na haya yote matawi shetani ameyawekea, kwa sababu kabla sijaokoka nimezaliwa katika hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizo tabia zilikuwa zinafanya, kwa mfano umezaliwa kwenye familia ya kichawi, si humo humo ndio Mungu ameruhusu upite humo, lakini ukaja ukapata neema ya wokovu. Kwa hiyo kuna matabia ambayo yamo ndani ya hiyo familia ambayo shetani anaitumikisha hiyo familia mpaka mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kabla tujaokoka tuishi katika maisha ya dhambi na tabia zisizompendeza Mungu kabisa. Yaani kabisa. Ndio maana hatukuokolewa kwa sifa, kwa uwezo, ila ni kwa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome Yohana wa kwanza, msomaji wangu. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 hadi 17. Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 hadi 17.
Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 hadi wa 17. Biblia inasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Amina. Naomba nisome na Galatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 16, nitakwambia sehemu ya kusimama.
Kitabu cha Galatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 16.
Kabla hujaanza kusoma, hapo kama upo utajiwekea tiki ndani ya moyo wako. Hapa nipo. Sawa? Yaani ndani ya moyo wako. Mimi sikujui, wewe unijui, lakini Mungu anakujua. Dhambi gani inayokuzinga kwa upesi? Bwana Yesu asifiwe sana. Utaweka tiki inapokuhusu. Kama ugusiki, Mungu akubariki. Endelea.
Kitabu cha Galatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 16. Basi inasema, enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Asante. Usikae. Nisome na Yohana wa kwanza 3:15.
Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 15. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
Asante. Naomba usome na Ufunuo 21 mstari wa 8.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 21 na mstari wa 8. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa la moto, ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Amina. Asante. Kwa hiyo kama ulikuwa kwenye moja ya tabia hiyo utatiki. Ziko tabia mbalimbali ambazo zinaweza zikawa kikwazo. Mimi siku moja nilikuwa kwenye maombi, siku moja nilikuwa na familia yangu tu, Mungu alileta mafunuo, tukakaa wote mezani wakati wa likizo, kaambia kila mtu aandike tabia zake ambazo zinamchukiza Mungu. Kila mtu aliandika, wewe uko hivi, au ukisahau tunakukumbusha. Kwa hiyo kila mtu akaorodhesha. Juzi kuna mwalimu alihubiri hapa, nikaenda juu nikakumbusha. Hivi zile tabia zipo kwenye daftari, maana tuliandika kwenye madaftari. Mama wanaandika kabisa, mama kama ni mkali wanaandika, yani wanaandika, wanaandika. Haya, Tunaenda hapo kwa Baba sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matabia ya wivu, kuna watu wanajua kususa, kuna kununa. Bwana Yesu asifiwe. Kuzila, kupigana, ugomvi, kutukanana, wizi, kisasi, kuangalia movie, uvivu, dharau, chuki, dhambi za kurithi ambazo nimeanza kutanguliza, ambazo tumezaliwa tulikuwemo katika hizo familia. Kuna tabia fulani kwa kitaalamu tunaita dominated behavior, yani zimo ndani mpaka kwenye damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kuna magonjwa ya kurithi. Mlishakuona kwamba kwenye familia wanakufaga na ugonjwa fulani, labda wa kifafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo zote ni roho zimo ndani ya familia, lakini na zimekaa mle kiuhalali, kisheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mama mmoja ni mjane, yani kwa alikuwa anakufa na ugonjwa wa figo. Kwa hiyo kuna wengine ni pressure, wengine ikifika umri fulani wanakufa. Yaani maroho ambayo tabia yoyote jamani ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna uchelewaji, kuna madeni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna dhambi ambazo zimewahi kunitesa sana, bado Mungu namuamini atanisaidia. Kwa ni uchelewaji. Alafu kuna kutokusamehe, andika kutokusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutokusamehe. Yaani andika kama wewe hauna, Mungu akubariki sana. Mimi niliteswa dhambi ya uchelewaji na kutokusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitabu kimoja nikisoma, dada mmoja alichukuliwa na Yesu akapelekwa mpaka sehemu ya jehanamu, akawekewa, akaonyeshwa kule kwenye jehanamu. Mungu, mama mchungaji Dola alikuwa anasema Mungu akikuonyesha ndani ya moto unaona. Kwa hiyo akaonyeshwa sehemu ilikuwepo ya magrupu, sehemu moja ya kule jehanamu, sehemu ya watu wa madeni. Na yeye dada alikuwa na madeni, aliwahi kusomeshwa shuleni, alafu akasahau akaishia. Akasema fulani una madeni, kwa hiyo utakuja kufika hapa. Maana unakuta tu kule watu wanalia wanalia, kwa hiyo anawakusanya pale Mungu anapoenda kumuonyesha, alafu anaweka hawa ni wa kundi fulani. Kwa hiyo akasema aheri uende ukaombe msamaha kwa mtu anayekudai, hata kama ni serikali ikakudhalilisha na kukufunga, ni vizuri ukatengeneza na mimi kuliko hawa watu walikuwa na madeni hawakunishirikisha niwasaidie, wakaamua kujitumia kwa nguvu zao wenyewe. Kwa hiyo sasa ilikuwa neema, akawa amechukuliwa, akarudi, akaenda chuoni, akamwomba sana Mungu, sasa nisaidie, kama nitaenda kufungwa Mungu nisaidie. Kwa hiyo akaenda kule, alipofika akamwambia mkuu wa chuo, mimi nimekuja mhalifu, niwahi kusomeshwa hapa, hela sikurudisha. Kwa hiyo nimekuja, chochote mtakachoamua kunifanyia nifanyieni. Kwa kuwa alianza kumtanguliza kwanza Mungu, Mungu akampa favor, rehema, kwamba kwa kuwa umekuja mwenyewe kujisema, umesamehewa hilo deni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizi dhambi zote za hapa na zingine nyingi sijazisema ni kizuizi, ni dhambi ambazo ziko. Kuna mama mmoja Tabora alikuwa akinuna, anamnunia mama yake, baba yake, mume wake, ndani kote hakuna wa kuongea naye, yaani yeye kununa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kuna mikoa huwa ni wachoyo, yani automatic wachoyo, yani iko tu kwenye damu, ni wachoyo, yani ndo imo kwenye familia, yani anazaliwa ni wachoyo, anakuwa hapa na kitu anataka na vingine, alafu wenyewe anawanyima. Kuna kijana mmoja alichumbia, samahani watu wa Kigoma, mnajijua kuna tabia gani ka Kigoma, samahani, lakini naomba mnisamehe, natolea tu mfano. Alichumbia akaoa, akanunua mchicha ule mbichi fresh mwingi. Mama akaenda akapika, kakabaki kidunchu. Baba akaja, yani mboga imeenda wapi? Mimi nimenunua mchicha mwingi, alionunua ule mchicha mwingi alitaka ukipikwa baki vile vile. Akaenda yani mle ndani hali ya hewa ikabadilika. Kaenda kumtia kwa mchungaji, mimi nimenunua mboga. Wewe kama unayo tabia, Mungu akubariki. Kwa hiyo ikapelekwa kesi. Maana yake ndani yake kuna viashiria, ndani kuna tabia gani ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akamsaidia akasema, jamani, inabidi tuwe waangalifu sana.
Ukienda Kilimanjaro kwao waga ni nini? Kilimanjaro waga nini? Bwana Yesu asifiwe jamani. Yaani hamjui wa Kilimanjaro, yani mtoto anazaliwa tangu mdogo wanafanyiwa nini jamani? Watu wa Kilimanjaro. Kilimanjaro huwa ni nini? Mama niambie, Kilimanjaro mtoto tangu akiwa mdogo analisishwa kitu gani? Pombe. Ni kweli waga sio kwamba wanakunywa sana pombe? Katoto kadogo kanafundishwa kunywa pombe kadogo kabisa. Kwa kila mkoa ina tabia zake, alafu naingia ndani hapo, alafu ni kama ni maisha ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizi tabia kwa kweli Mungu atusaidie, zinakuwa ni kikwazo na unajijua kama wewe. Kama mimi Christina huwa nilikuwa nimesema nilikuwa mchelewaji. Na kuna kitabu kimoja nikisoma kilinisaidia sana, mambo ya kutokusamehe na uchelewaji. Nilikuwa mimi naamka usiku nafanya maombi, nikiamka asubuhi nitajizungusha hata kama darasani lazima nichelewe. Kumbe ni roho inayomkamata mtu halafu inamiliki na inakutumikisha enda kwa kujijua au kutokujijua. Kwa hiyo yule dada alichukuliwa na yeye na Yesu. Huyo dada alikuwa ameokoka. Kwa hiyo malaika wakamleta, wakamwambia fulani, walikuwa na attendance. Jamani, kuna attendance. Hata kuhudhuria ibada, kutokuhudhuria ibada na penyewe kunaweza kikawa ni kikwazo cha kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Au muujiza Mungu ameandaa, mtu fulani amemleta, majibu yako uliokuwa umemlilia siku nyingi Mungu ameyaleta. Sasa huyo mtu sio shetani ndo anambana huko, haji, anakosa muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yule dada yule malaika akamwambia fulani, na kuona kwenye wiki hii haukuwepo kwenye ibada. Akasema hapana, nilikuwepo. Akasema attendance unaonekana na zinakalkuletiwa mpaka asilimia. Unawahi mara ngapi? Jamani, mbingu. Leo nilikuwa namsikiliza tena Mama Dolly. Aisee, kule ni mateso tu, yani mbingu jamani. Kuna skana fulani alikuwa na nishakamisha, kuna skana. Hapo ulifaulu hapo ukaja ukakuta kwenye uchelewaji. Hapo ulifaulu ukaja ukakuta kwenye kununa. Hapo ulikuwa hapa, wewe ni mchoyo. Hapa wewe ni mnyimi. Kulikuwa kuna mtumishi mmoja amemwomba Mungu kitu fulani ampe miaka 10. Ametoka tu kwenye maombi, anakunywa chai, Mungu akamleta malaika mgeni kama mwanadamu. Alivyomwona tu akaficha. Nishawahi kusikia mtu anaficha huko chini ya uvungu, chini ya meza. Akaficha, na ndio yule alikuwa amekuja na muujiza, akamnyima ile chai. Alafu ile chai ikaja ikamwagika, sijui ililiwa na nini, hata hakuila. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo tabia zipo na hizo roho zipo, zinamtesa mwanadamu, anataka kutoka lakini hawezi kutoka kabisa. Au ni mtu tu mwenye wivu. Kuna dada mmoja tulikuwa tunasoma naye, yani amewaka na wivu, akienda chooni anamwaga, naenda chooni. Alo, mume wangu, sasa hivi naelekea chooni, sasa hivi naelekea kwenda kuoga. Bwana Yesu asifiwe. Au dada na mwana mume wake anaongea na mtu, huyo ni nani yako? Yaani hali ya hewa inabadilika. Wivu ambao sio wa Mungu, wa shetani kabisa. Kwa hiyo yule dada akaambiwa wewe ni mchelewaji. Na kuna mwingine wa pili, mpaka Mungu ikifika saa fulani Mungu anajali ibada. Na siku ndo alinifundisha iwe kazini, iwe kanisani, iwe ni kwenye biashara au mahali popote, ukichelewa huwa kuna mbaraka unaupoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akamwambia kwamba kwenye attendance yake, yani wanakuwepo malaika wanasimama wanaangalia ule muda wa makubaliano, ibada huwa tunaanza saa ngapi? Kwa pale nyie mkija hamuoni mtu, lakini kuna malaika wako pale. Kwa hiyo wana Christina wanaandika fulani, wana kuanzia kule nyumbani anakujua tangu ulivyoamka. Kuna watu wanaamka hawana ratiba, yaani anaamka tu haya, hajui saa ngapi mpaka wakati wa ibada unafika, hajijui saa ngapi, alafu na kanisani anachelewa. Kwa hiyo hapa anamwambia, na kuna huyo akamwekea na mkojo. Kwa hiyo akamwambia Mungu, hapana, mimi huwa nawahi. Akasema kwa nini huwa unachelewa? Unajua nakuwa na kazi nyingi. Akasema we muongo, huwa nakuwekea hadi na mkojo, uamke huo muda ukakojoa. Akitoka kukojoa anarudi kuvuta shuka. Akanyamaza kimya, kwa sababu huwezi ukashindana na Mungu. Kumbe hata mkojo unapoamsha ile mida, na mimi haya makosa nishawahi kuyafanya. Kumbe Mungu anakuamsha saa 6, Mkojo unakubana, kuna mazingira tayari ameshaona ya hali ya hewa katika ulimwengu wa roho, sio mzuri, anataka uombe. Unakojoa unarudi unalala. Adui anapata mwanya wa kukupiga. Kumbe ulitaka usimame au ndugu yako fulani umuokoe mahala fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anafanya mazingira yoyote kumfanya mwanadamu awe karibu naye, lakini tunakuwa sisi ni wajanja alafu tunapenda kujitetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizo tabia wewe unajijua ipi? Kwa hiyo mimi nilikuwa mchelewaji sana, sikujua iwe ni kazini iwe ni wapi, ndio nikaingia Mungu, nilivyosoma kile kitabu Mungu akanisaidia. Kumbe ni roho kabisa. Yaani utafanya tu lazima uchelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano Jumapili watu wamejaa, lakini ukiangalia waliowahi leo, mimi sio malaika, lakini malaika alikuwepo pale anaandika. Watu wamechelewa, hata kazini hawajaenda, hata kwenye biashara hawakuwepo, lakini hata kanisani wamechelewa. Kwa hiyo uchelewe kwa ajili ya mchungaji yuko ambaye anayerekodi. Kwa hiyo siku ya mwisho itatolewa ripoti, lakini kabla lazima aseme kwanza kutengeneza. Anakuona unaenda, lakini hiki kipengele Mungu hakimbariki, hakinamuudhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Msomaji wangu naomba unisomee Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 7. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba.
Basi asante. Wasiopenda suluhu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ushuhuda mmoja niliokupewa, dada mmoja alikuwa ameokoka. Wakaja watu fulani, yaani sijajua kama yaani mtu anaanza tu kukutukana bila sababu, au kama ni mume anakutukana tu. Yule dada alikuwa ameokoka, wakamtukana, wala watu hawajaokoka, wakamtukana, yaani hajawakosea. Sasa unajua unatukana maneno anaingia moja kwa moja mpaka kwenye moyo. Sasa hilo lilikuwa nalo ni jaribu lake. Wakamtukana. Sasa wale wako upande wa pili wa barabara na yuko upande wa pili wa huku, wakamsema, walikuwa grupu, wakamsema, wakamsema. Sasa yule dada akasema hivi, Bwana Yesu, leo nakuweka hapa pembeni. Akakabiliana na watu wale kupigana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Usi Yesu ulimpokea wewe mwenyewe? Akakubali, akaingia. Yule dada akasema leo Yesu namweka wapi? Pembeni, akamweka. Kwa hiyo wakati anaenda kuvuka akatimiza ile jambo la yaani kwamba ana uwezo wa kuwajibu. Hajavuka, shetani alishaandaa kitu, akaja akagongwa na gari akafa pale pale. Yesu amemweka wapi? Kushughulikia dhambi inayotuzika kwa upesi, maana itakuzuia kuingia mbinguni au kutokupata muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe uko hivi, na usiniambie Bwana, yaani anamwelekeza tu kwa upole, lakini ndio maana tukishaanza kuokoka, mama mchungaji asema kuokoka tunahitaji kufanya toba ya endelevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani au mtoto ukitaka amekuchokoza tu nakwambia wewe kofi rusha nini? Yaani kuna mdudu mmoja anaitwa kajongoo, ukakikuta kako tuna safari yake, labda kanaimba, leo umeimba vibaya, niache bwana. Yaani mambo ajabu ya ajabu atakao kwambia. Sasa kale kajongoo kikagusa tu kataanza sarakasi, kanazunguka, yaani watu kwa kuna watu ukimwambia kitu anafyatuka hata huwezi kuamini kama ameokoka. Kuna watu wanasema kwa unyenyekevu mkubwa. Ukitaka kumpima kwa unyenyekevu mkubwa, pima akiwa amekasirika kwa unyenyekevu mkubwa, kama anao au anausema tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa unyenyekevu mkubwa. Yaani kanisani wote ni watakatifu kama ni waenda mbinguni. Tukute nje ya mlango wa kanisa ndio utajua kwamba nimeokoka au sijawahi kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anataka ashughulikie hizi tabia ili atutengeneze tuwe vifaa vya kumpendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Waebrania 12 mstari wa kwanza hadi wa 3 ndio somo letu la kushughulikia dhambi zinazotuzinga kwa upesi. Wengine ni roho mbaya tu, automatic. Umpe kitu fulani, usimpe bwana, atajidai sana. Naomba usome Waebrania 12 mstari wa kwanza hadi wa 3, ndio somo la ujumbe wetu hapa.
Biblia inasema kitabu cha Waebrania mstari wa kwanza hadi wa tatu sura ya 12, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi.
Na dhambi, hebu rudia hapo.
Na tuweke kando kila mzigo
Na tuweke kando kila mzigo na dhambi
na dhambi ile ituzingayo kwa upesi.
ile ituzingayo kwa upesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante msomaji wangu. Kwa hiyo igundue ile dhambi inayokuzinga kwa upesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni mchoyo, ishughulikie. Mungu anataka umtwike hiyo tabia iliyoshindikana kwako. Yaani umeenda vizuri kidogo tu kisha geuka inarudia pale pale. Alafu Mungu mpaka ufaulu hiyo tabia. Kuna kitu tulisema kwenye chuo, kuna kitu kinaitwa kurudia mitihani au supplementary au kudisco, kutolewa nje ya darasa. Yaani umeshindwa hiyo mitihani inabidi urudi nyumbani. Unaweza ukafanya marudio lakini ukashindwa baadaye ukarudi nyumbani. Kwa hiyo mpaka hilo eneo ufuzu. Kuna dada moja na wengine kutokuwa na uvumilivu tu, na huyo ni dhambi ya kumzinga mtu kwa upesi. Dada moja ameomba kanisani, ameomba na kanisa, ameomba nao, baadaye muujiza utokei. Nimekwambia hivi mwanzo, tangu ulivyoanza kuomba Mungu aliandaa hitaji lako kabisa 100%. Bwana Yesu asifiwe sana. Lini ataileta yeye ndio atajua. Dada wameingia kwamba alikuwa anahitaji kuolewa, wameomba, waombaji wakaanza kumvunja, Bwana naona sasa ombi lako hili. Wakaanza kumuita mzee wa kanisa, wakaanza yani sasa tangu wakati ameomba, kumbe Mungu aliwahi kusema na kijana huko, akampa ramani, nenda kwenye kanisa fulani, kwa mchungaji fulani, maeneo fulani, kuna dada mmoja, huyo ndio mke wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akaja akafika, alivyofika akasema ndio kwa mchungaji fulani, akasema ndio. Akasema kuna binti anaitwa fulani, ndio. Mungu ameonyesha kwamba huyo ndio mke wangu. Mchungaji akafurahi. Ilikuwa katikati ya wiki sasa, ili siku ya ibada aje, akafurahi akasema baki hapa hapa, anakuja. Wakati hakuna simu. Kule kule dada alishaitwa mzee wa nini? Mzee wa kanisa. Kwa hiyo wakati muujiza wako unapokuja, adui na anaandaa mazingira ya vikwazo usipate nini? Muujiza wako. Nisikilizeni kwa makini hapa. Kwa hiyo yule dada huku tayari mume wake ameshafika kanisani, anamsubiri atokee. Huku shetani akatuma vijana wake na wakawa wanamwambia, unaona wewe dada, naona umeokoka, ni kweli unasali muda mrefu unasali, lakini hujawahi kupata mume. Mimi nimekuja nitakuoa, lakini utaendelea na mambo yako ya dini. Si umeona umekaa muda mrefu, mimi nikuondolee aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu anaitwa mzee wa kanisa huku na ameshakatishwa na tamaa, amekatishwa tamaa na waombaji wenzake, wapendwa wenzake. Jamani, hitaji lako ni la kwako binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo atakusaidia kuomba, kuna mahali watachoka, kuna mahali hawataona, lakini focus kwa Baba. Yaani naomba nirudie, kila ulichowahi kumuomba Baba alishakiandaa kipo. Kitafikaje sasa? Nisikize ushuhuda. Ni yeye mwenyewe Baba ataufikisha kwa mazingira gani? Huku kijana kamkaba wa mataifa, ni kweli hajaolewa na amekaa muda mrefu kweli, anakuja na kama hoja za ukweli lakini za uongo. Huku Tayari kuna mume wake anamsubiri, ana hamu, ana shauku, alimuomba Mungu anipe ubavu wangu wa kufanana na mimi. Shetani alichofanya akamzidi nguvu kweli, akasema unaona kweli, kwa sababu waga anacheza sana na fikra. Unaona umekaa hapa mpaka utazeeka hapa nyumbani bila mtoto. Akakubali, akamchukua yule kijana nyumbani hajaokoka. Mume wake yuko kwa mchungaji anamsubiri. Alichofanya shetani akamchukua akaenda akamharibia, na hakuwa na mpango wa kumuoa yule kaka. Akamharibia, alafu taarifa zote zikavuma. Niambie, mchungaji yuko na mume wake hapa na msubiri, atasema huyu kijana ni kweli kwamba alikuwa Mungu hajampa huyo mke alikuwepo, lakini huyo alishindwa nini? Kuwa na subira. Alikatizwa na maneno mengi na tamaa na watu. Kwa hiyo na baada hapo yakamharibia maisha, yakamwacha. Mchungaji alilia kama mtoto mdogo, alilia sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila ulichowahi kuomba Mungu alishakiandaa, ila ana mazingira yake ya kufikia. Lakini kabla hujakufikia huo muujiza, lazima kuna hatua fulani utakaopitishwa. Ukifeli huo muujiza umeupoteza. Utaupata lini sijui. Kwa hiyo huyu Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu atamwandalia mwingine, lakini ni huyo kweli alikuwa ni mume wake, mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kutokuwa na uvumilivu nako kunaweza kukakusababisha kwa ni dhambi inayokuzinga. Mmeingia tatu kavu ndio kabisa, memaliza. Mungu, Mungu, Mungu. Kwa hiyo tangu ulivyoanza kuomba Mungu alisikia hitaji lako, ila anaandaa mazingira ya kukufikia wewe kukuletea muujiza wako. Igundue tabia ile ambayo huwa inakusumbua mara kwa mara. Kwa mfano kununa. Ukichokozwa kidogo tu basi hauongei humo ndani, humo ndani hamsemezani. Kama ni humo ndani mute, kila mtu haongei. Bwana Yesu asifiwe sana. Au anaka huduma fulani akishauri, hapo umefanya unaonaje? Bwana mimi ndo najua sana. Yaani ile ukufundishika hakupo. Mungu anatafuta moyo uliotubu na kupondeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kisha ikubali, mwambie kabisa Mungu hii tabia, yaani hapo usimfiche Mungu, nenda. Wote pale ndio tu kama hapa mwambie Mungu, Mungu hii dhambi mimi waga inanishinda. Nikiona fulani amevaa amependeza, mimi najua kuna dhambi za ndani. Nikiona ukapenda nakasirika. Yaani kweli ndani anachukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani mnanuna ndani ya kanisa, akifika hivi kafika. Kwa huyo anakwepa huyu ndani ya wapendwa, mmoja anapitia upande wa pili. Hawana suluhu. Kila mtu anamkwepa. Siku na wengine ameambiwa kitu kakasirika, kumbe kamwambia bila kujua, kumbe kakasirika. Mwenzake akaweka wapi? Moyoni. Na unajijua hiyo dhambi inakutesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajijua wewe kama wewe unanunua, unajua kama unazila, unajua ukiambiwa tu kitu mama siambiliki au fulani siambiliki, yani wewe a. Nilikuwa nasoma kitabu Luka 18 pale Yesu, watu waliojikinai wakiwadharau wengine na kujiona wao wenye haki zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna dhambi ambazo zinatuzinga na hapa kabisa amesema hawataingia ufalme wa nini? Wa mbinguni. Ni kweli tumeokoka kabisa, lakini haya bado kuna makunyanzi. Mungu akiona akija kututathmia akuta huyu bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeshindwa, kamwambie mchungaji. Mimi nilikuwa naangalia movie za Kinigeria, mimi huwa na usingizi. Yaani nimewambia dhambi za kulisi, baba yetu alikuwa na usingizi sana. Kwa hiyo hata shambani akifika nalala tu hapo tu. Kwa hiyo ikifika sasa saa 4 ujue hiyo mimi sina usingizi, movie shetani ananiondolea usingizi, nitaangalia mpaka saa 6 za Kinigeria. Wenye kulia nitalia, wenye kufanya hivi, yaani zile ni roho kabisa unaangalia, kwa sababu anakutumikisha, lazima umtumikie katika mazingira anayotaka shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukija kwenye Biblia au kusoma unalala mpaka na udenda. Kuna mwimbaji mmoja anasema, jamani naomba mnisaidie, nikiwa kwenye ibada naserebuka kwenye neno nalala usingizi. Alikuwa anaongea ukweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wengine au kuangalia mamikanda ya pornography, yani ya ngono au ya uchawi. Kuna binti moja alikuwa anaangalia tu movie za kichawi, akaja akawa mchawi kabisa.
Alafu mimi nilikuwa kabla sijaokoka nilikuwa napenda kuangalia kusoma gazeti la Eric Shigongo, magazeti yake nilikuwa na yani hapa namba zako kwenye utamu lazima ukanunue tena gazeti lazima. Yaani wanakulia hela yako kwa hiyo njia lazima tu utaenda. Yaani unatumikishwa bila kujua. Lazima. Kwa sasa ukija kwa baba sasa kweli amekusamehe dhambi. Sasa zile sasa tabia sasa Mungu anaanza unamwambia sasa Mungu nisaidie dhambi inanishinda. Au umeumizwa sana, umefanywa ubaya. Kuna siku nilikuwa nalia, Mungu mbona wewe pale msalabani ulikuwa uchi ukasema nisamee, ukasema wasamee. Mbona mimi nimeshindwa kusamee, napiga yowe, nashindwa kabisa. Kwa hiyo kuna hizi dhambi zinazotuzinga kwa upesi, itafute hiyo dhambi, iorodheshe, ikaishtaki kwa Baba. Nimekwambia Yesu sio wa nadharia. Hapo umesikia neno tena kuishughulikia, lakini mpaka utoke pale upewe mtihani wa kufaulu hiyo tabia. Mtu amekukanyaga kwenye gari, anakukanyaga mara pili, unanyamaza, ya pili, mbona unanikanyaga sana vipi? Hapo bado rudi tena, Baba, bado nimeshindwa huo mtihani, nisaidie. Mpaka uhakikishe hapo hilo eneo umetoka. Kwa sababu lazima afanye mazoezi. Kuna baba mwingine akifika nyumbani ni boss au ni kutu, yani watoto, baba yule, kila mtu anakusanya anaenda kujificha, yani kafika askari jeshi ndani, kila mtu mtoto anatafuta, yani anatafuta kafika. Mimi kwangu ni mkali. Kwa hiyo wanajua, wananijua kunisoma mama, na siku nyingine sitoagi taarifa, nakuja tu ghafla. Kwa hiyo wanajijua. Kwa akifika tu mama anajua hapendi hivi. Kwa nikifika tu hao wenye kujificha wenye kufanya. Sasa siku amejisahau mama, huwa tunafanya hivi tuna sasa siku mimi nawaambiaga ni hata mjificha Yesu wangu aga anajua. Kwa hiyo wanajua. Kwa watoto kuna kipindi uwe mkali. Nilikuwa naona msikiliza anasema kwamba watoto watakwenda jehanamu kwa sababu wazazi hawakuweza kuwaonya wala kuwaelekeza katika maelekezo yale ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama vile mchungaji atakavyotoa hesabu, na sisi wazazi tutatoa hesabu kwa watoto wetu. Katoto unakapa kahindi, ukikaomba kana kunyima, kana unguruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo shughulikia hiyo roho. Hapo kuna siku moja mtoto wangu mdogo nilimchapa. Kumbe ndani ana lile hasira, akaenda akalopoka. Ndio maana huko nikasema safi. Unajua kumbe hapa nashughulikia na maroho gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewambia maroho mengine ya kulisi. Kwa mfano, ukisoma Mwanzo 12, Ibrahimu alienda ugenini, akasema Sara nani? Nani na yeye akaenda Gilgali, Isaka akasema mke wake ni nani? Yakobo naye akaja akadanganya babake Isaka. Yakobo naye akaja akadanganywa na watoto wake kwamba Yusufu ameliwa na wanyama wakali. Kaja akalia akaomboleza mpaka kilio kikaisha kwamba alishazika mtoto, kumbe yuko anaandaa mazingira kule Misri. Nimeambia kuna dhambi za kurithi jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inatembea kizazi baada ya nini? Kizazi. Bila kushughulikia tutaitwa walokole ila mbingu hatutaingia wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inakufuatilia. Kuna mama mmoja aliwahi kuokoka pale kazini. Yeye alikuwa ni kuzaa tu nje, na nikaja kugundua kwamba ameolewa na majini. Majini mahaba kabisa yanamiliki. Kwa hiyo akiolewa na mwanaume yoyote, aidha atataka kumuua yule mwanamke au chochote. Kwa hiyo ile tabia akazaa mtoto wa kike. Kwa hiyo mimi nakuja kukutana naye tayari ameshaathirika. Nikamwambia habari za Yesu, akampokea akasema lakini mtoto wake, nikasema sawa kumpiga. Kuna tabia za kupiga na kuna tabia za kufanyaje? Za kuomba. Kama pepo utampiga mtoto, lakini pepo lile limo ndani ndio linalofanya matabia yanaonekana. Umeshindwa, peleka kwa watumishi wa Mungu akaombewe. Watu wanaweza kumpiga kwa muumize na kumtamkia maneno mabaya. Kwa hiyo hizo roho huwa zipo kabisa kwenye familia. Kuna wakati sisi tunakuwa, kuna dada mmoja na majina yana nguvu katika familia. Alikuwa anaitwa Tabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo majina nayo yanaweza nayo ikawa ni kikwazo. Alikuwa anaitwa Tabu mpaka anaingia kaburini alikuwa na tabu tu. Yaani alikuwa na Bonge la kidonda ndugu, yaani mpaka kaburini alikufa na tabu. Kwa hiyo wazazi, Mungu atusaidie na tujitahidi sana hata watoto wape majina ya kurithi. Kwa hiyo igundue tabia, ishughulikie mara moja, kwamba ila mimi waga ninanunaga bwana, ila mimi hapa waga ni mchoyo. Hiyo unayo, unajijua. Mwambie Mungu kama unaisahau, nikumbushe hiyo dhambi. Mimi kuna maombi nilikuwa na maombi fulani, niandika kabisa dhambi ambazo zitaniletea kizuizi nisiingie mbinguni kabisa, niziandika hata nikuletea daftari langu la maombi, kwa sababu nataka mbingu, lakini naona vikwazo ni vingi sana. Lakini kaja nikakuta matabia yako, matabia kadha wa kadha, yani Mungu akikuangalia, ndio maana kuna miujiza mingi tumepoteza kwa sababu ya tabia. Huyo muujiza wako unakuja huko mlangoni, malaika ameacha hapo ule muujiza, ameingia, anamkuta anakunywa chai, kaificha kwenye uvungu. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anaipenda sana suti, Mungu akamwambia itoe hiyo suti, akasema hiyo suti siitoi, akaificha. Mungu akaleta lae, panya wakaja wakaitoa, yani haiwezi kushoneka tena. Na mimi dhambi nishawahi kufanya. Mungu aliniletea mama mchungaji, nikamwambia itoe hiyo suti, kaza Mungu ndo kaka suti. Nikajitetea sikutoa hiyo suti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni roho ya uchoyo. Roho ya nini? Hii ujumbe jamani sio wa kwako, na mimi unanihusu 100%. Kuchelewa, akasema akamletea yule dada vitu vinamiminika, akamwambia umeelewa ni kitu gani? Akasema sijaelewa. Hizo ni baraka za watoto wangu wanaowaiweka kanisani, iwe ni makazini, iwe mahali popote anapoenda, huwa kuna baraka maalum anaopata. Na ndio maana kwa wale wanaowahi, yani kwa wale ambao wameenda shuleni, huwa kuna attendance book ya majina fulani, nipo jana na leo, wanatiki. Yani hiyo imetoka mbingu. Kwa hata siku ya hukumu wale wachelewaji wenzangu, bado Yesu anaweza kutusaidia tukawahi, na hakuna kigezo kwamba nina mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba maana kwa hiyo Mungu amefanya vibaya kukupa huyo mtoto akunyime ili uwahi kanisani, si ndio? Au hiyo kazi aliyokupa, au kazi za kujiajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi za kujiajiri hapo tupo. Maana una uwezo wa kuiacha kazi yako wenzetu hivi kwa hivi wanamheshimu Mungu wao kuliko mnavyodhani. Zile swala tatu, yaani hata kama wateja wamepanga msururu wako, anafunga anaenda kumwabudu nani? Mungu wake. Anasema jamani, anasema nisubirini hapo, kama ni wateja wangu nitawakuta, kama sio wa kwangu maduka yako mengi. Wanamheshimu. Sasa Mungu ni Mungu mwenye wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe Jumatano ni biashara, Ijumaa ni biashara, siku ya Jumapili ni biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivyo vinaweza kwa hiyo shughulikia hiyo dhambi, kama ni ya uchoyo, kama ni ya wivu, kama ni ya usengenyaji, kama ni ya ukimwona fulani, hilo nalo dharau tu. Wabukoba tupo, mnisamee wa haya. Yaani kule kuna dharau balaa, na kuchusha na kupandisha. Huna lolote wewe. Na sasa uolewe wewe, somo haya wana majina yao, sijui maneno. Kwa hiyo usipokuwa ngangari wanakunyia mpaka kichwani. Lakini Yesu anatakiwa akusaidie na amekuingiza humo, anataka ukalete ukombozi kwenye hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tabia zetu tusipozifuatilia zitatuzuia tusiingie mbinguni. Sasa tutasoma Rumi 7:15. Huyu ni vingine hatutavisoma vyote, muda wangu umeshaisha. Hapa huyu naomba usome tu kidogo mstari michache. Rumi 7:15 mstari michache.
Kitabu cha Warumi sura ya 7 na mstari wa 15. Maana sijui nifanyalo,
Maana sijui nifanyalo,
kwa sababu lile nilipendalo silitendi,
kwa maana lile nilipendalo silitendi,
bali lile nilichukialo ndilo ninalotenda.
lile nilichukialo ndio ninalolipenda.
Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, Bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
Bali basi hapo hapo, bali ni ile dhambi inayokaa wapi? Paulo kabla hajawa alikuwa anaitwa Sauli, alikuwa mwanasheria na dini yake, lakini alikuwa anaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huwezi ukaua kama hauna chuki. Tumeona kila wauaji, kila anayemchukia ndugu yake ni nani? Kila anayemchukia ndugu yake nani? Na wauaji hawana nini? Sasa hapa hajapiga, kumbe Mungu anaona. Ndio maana Yesu alikuja na sheria kali. Ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani umekwisha zini naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe ni ile dhambi inayokaa ndani yangu. Ndio maana nikitaka kufanya hivi sifanyi, nikitaka kufanya hivi sifanyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mahali pengine Biblia imesema iko njia aionayo machoni pa mtu ni sahihi, lakini mwisho wake ni nini? Mauti. Yaani iko njia mtu anaiona. Kwa mfano mimi nilikuwa nimetoboa masikio, mimi nijitoka mwenyewe. Niliona iko njia, niliona mimi njia ni nini? Kumbe hapa naambia hata mwendo wa kwenda kilioni mtu anaenda jehanamu. Haya, mimi nilikuwa naona mtu akiweka rasta ni njia, naona njia ni nzuri. Na wazazi, Mungu atusaidie kwa watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijajua kwa watoto wetu wa kike tunapowavalishaga suruali wakiwa wadogo kwamba sijajua. Na mchungaji atakuja kutusaidia. Lakini nadhani mavazi ni mavazi. Kwa iko njia naona iko hivi, kumbe watoto wetu tumewapeleka, tumewafanyisha vitu ambavyo vinaweza vikawapeleka motoni. Sisi tumeona kwamba ni vyema, kumbe ni vya dhambi. Kuna binti moja tunafanya naye kazi, anasema ameokoka. Lakini kila nikikutana na nimshuhudia haya mavazi ya suruali anayovaa Mungu hapendi, nikamtumia msio akayachana hapo akanichukia. Mavazi nao ni roho, ndio nilijua hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu anakuchukia, anaingia na hasira, akikuona anakukwepa, unajifanya mlokole na yeye ni mlokole. Na mimi waga siacheki kuambia, Mungu akiniambia namwambia. Ili mradi na mimi na nawa hiyo dhambi iwe juu ya nini? Ya kichwa chake. Huyo tofauti na ambaye amekuja kuokoka. Aliyeokoka tunampokea. Baada ya kumpokea sasa anaanza kupata nini? Mafundisho, kwa sababu hakujua. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anatushuhudia kwamba alikuwa kahaba, mavazi ya kahaba mnayajua. Hasa ameokoka, anasema mchungaji, mimi hapo napo twende hata nyumbani sina nguo ndefu, vinguo vyangu ndio vya hivi. Kwa hiyo mtu anafundishwa, anaelekezwa na hayo matabia. Maana hata Biblia inasema usivae mavazi yampasao mwanamume, lakini hakujua, alikuwa kwenye dhambi. Kwa hiyo akija huko anaanza kutengenezwa na zile tabia na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi ya kushughulikia tena kwa haraka haraka, jinsi ya kushughulikia hizi tabia ni roho kabisa ambayo mtu itampeleka wapi? Mathayo 17 mstari wa 21, msomaji, jinsi ya kushughulikia hizi tabia. Utanipa dakika 6. Jinsi ya kushughulikia tabia, Mathayo 17 mstari wa 21.
Biblia inasema, lakini namna hii haitoki
Lakini namna hii haitoki
ila kwa kusali na kufunga.
ila kwa kusali na kufanyaje? Na kufunga. Umeambia Mungu sio nadharia. Anakupa sasa hivi elimu, halafu hapo anakutoa sasa unaenda kuifanyia mazoezi hiyo tabia mpaka uhakikishe umefaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi ya kushughulikia ni lazima ushughulikie kwa kufunga na kuomba, udhoofishe mwili ili roho iwe na nguvu ya kuweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi ya kushughulikia, namba 1, tunaanza na toba. Mwambie kabisa Mungu, naomba unisamehe, tabia imenishinda. Kuna wengine wazushi tu. Kuna dada moja alikuwa na rafiki yake, alivyojua ana mchumba ikamuuma wivu. Kwa hiyo akamzushia kabisa kwamba huyu dada ni mjamzito. Kwa hiyo ikasambaa kwa wazee wa kanisa nini. Mchungaji alikuwa na maono macho ya rohoni, akasema twende tukapime mkojo, mkojo unaonekana, mimba inaonekana kwenye mkojo. Akakuta hana ujauzito. Hospitali ya pili hana ujauzito. Hospitali ya tatu hana, na anapelekwa hajajua kwamba anapelekwa kwa sababu gani, lakini kuna mzushi mwenye wivu. Alafu dhambi haitembeagi moja, zinaendaga mapacha 2 3. Mchungaji akasema jamani, hili kanisa ni la waenda mbinguni. Mimi niletoa taarifa, mzee wa kanisa fulani aliniambia fulani mjamzito, njoo hapa. Wakapangana mpaka mtu wa mwisho. Wa mwisho alikuwa nani aliyemletea taarifa? Akajulikana. Akasema hili kanisa sola. Kwa hiyo Alinajisi watu wengi kuanzia viongozi mpaka na wengine waliosikia. Kwa hiyo yule akatengwa kwa sababu ya dhambi ya nini? Ya uzushi. Inaua. Huyo mtu anaenda anatembeza huko na mchungaji angejichukulia tu. Ndio maana mambo ya kiroho inatakiwa uombe na umtafute Mungu akupe hekima. Naletea taarifa fulani huko hivi, kumbe ni mtu tu mwenye chuki ameamua kumfanyia tu mwenzake chuki. Kwa hiyo unaingia toba Zaburi ya 51 kuanzia mstari wa kwanza hadi 12. Hatutaisoma. Danieli 9 mstari wa 4 hadi 19. Alafu unang'oa hilo ni tabia, jifungue na hiyo tabia. Isaya 61 mstari wa kwanza. Isaya 61 mstari wa kwanza. Matendo 12 kuanzia mstari wa 4. Naomba unisomee hapo Matendo ya Mitume 12 kuanzia mstari wa 4. Naomba unisomee Matendo ya Mitume 12 kuanzia mstari wa 4.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia mstari wa 4. Alipokwisha kumkamata
Alipokwisha kumkamata
akamweka gerezani,
hapo hapo kwanza, shetani anakukamata kwa hiyo tabia kama ni ya uongo, sawa eh? Halafu anakutia kwenye gereza la hiyo tabia, yaani usifurukute. Endelea.
akamweka gerezani,
Akamweka gerezani ya hiyo tabia,
akamtia mikononi mwa vikosi
akamtia mikononi mwa yaani walinzi wa shetani kabisa, wao huwaone, lakini wanakuendesha, wanakudrive wewe bila kujijua.
vinne vya askari wanne wanne
Vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, ila asitoke kwenye hiyo tabia.
wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa.
Hapo hapo inatosha. Kwa hiyo yule shetani ni mjanja, anakupa hiyo tabia, halafu anakuweka walinzi, halafu linaenda tena kukushtaki na hautoki. Ndio maana ukuta mlevi anakunywa pombe mpaka anajikojolea, yuko ndani ya ulinzi, hawezi kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani analindwa. Ukimaliza mimi naenda kushuhudia hata kwenye magereza, hawana uhuru, lakini anatamani atoke kule gerezani, mpaka lazima ije nguvu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anakufunga mnyororo na ya hiyo tabia, kama ni uchawi anakufunga. Ikifika saa 2:30 ibada inaanza, anakufungua ule mnyororo. Jamani, nimechelewa kanisani. Uko under security ya kipepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwona mwanamke yule, hali ya hewa inabadilika. Mungu nifanye nini? Mamuvi sitaki. Umefungwa mnyororo. Ukisoma hapo mbele, kanisa likamuomba Mungu, akamtuma nani? Malaika akaja akamtoa, na alitoka. Mwambie malaika uliyemtoa Petro katikati ya vifungo, mimi nimefungwa na hii tabia, nisaidie nitoke. Mistari mingine utaenda kujisomea huko Ezekieli 36 mstari wa 25 hadi 26. Mungu akuondolee moyo wa jiwe, akuwekee moyo wa nyama, akuondoe moyo wa vinyago. Alafu Yeremia 1:10 ni kung'oa hiyo tabia, ni roho kabisa ambayo inaotaka na mizizi, unaing'oa na mizizi yake. Ng'oa Yeremia 1:10. Mathayo 15:10, Mathayo 15:13 anasema kila pando asilolipanda Baba mbinguni itang'olewa. Uongo na ung'oa kwa jina la Yesu. Umbea na ung'oa, chuki na ng'oa, kususa na ng'oa, uchelewaji na ng'oa. Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa pili, hiyo mtaenda kusomea nyumbani. Ukisha ng'oa, taratibu za kung'oa, mimi ni mkulima. Ukisha ng'oa unatakiwa, si umeng'oa magugu, unang'oa ile tabia chafu, lazima upande mbegu nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma hiyo Yeremia 1:10, yani lazima ung'oe, alafu unatakasa kabisa. Ndio maana Yohana hapo 15 mstari wa kwanza anasema mimi ndimi mzabibu na Baba yangu ndio mkulima. Kila tawi lisilozaa huwa linafanyaje? Linakatwa. Halafu ile tawi zuri huwa linazidi kusafishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Panda, panda, alafu panda tunda la Roho Mtakatifu. Galatia 5 mstari wa 22. Utaenda kusoma nyumbani. Hilo ni tunda la Roho. Omba ujazo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana Petro alipokuwa hajajazwa Roho Mtakatifu ilikuwa linajikwaa kila siku, mara Alivyosubia tu Yesu ikarudi kwenda kuvua tena nini? Samaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4 ni kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini jitahidi kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Fanya bidii kuishi maisha ya matakatifu, fanya kazi ya Mungu. Hapa kuna utaratibu mzuri, at least kila siku unasoma sura, na kila unaposoma sura, ndio maana akasema mkifahamu kweli itawaweka nini huru, kwa sababu inakutakasa lile neno. Mimi kuna neno kwa nasoma, kumbe Mungu ndio hivi. Nilikuwa nasoma Yohana 11 mstari kwanza mstari wa 41, akasema alikuwa ananuka Lazaro, akamwambia toka nje. Kumbe Mungu hata mtu anayetoka aliyekufa, unaweza ukawa kwenye tabia fulani ukaiamuru itoke, hiyo tabia itoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno lile linakuwa linakutakasa. Yohana 15 mstari wa 7 hadi wa 8. Yote anakusoma nyumbani. Mwambie Mungu akufinyange jinsi apendavyo. Yeremia 18 kuanzia mstari wa 4. Kuna mahali amesema yeye ni mfinyanzi, chombo kikiharibika atakifinyanga tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo alifinyangwa akawa chombo kizuri, akaitwa Mtume Paulo. Mlingane Mungu. Mambo ya Nyakati sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10. Mlingane Mungu. Yabesi aligundua kumbe maana ya Yabesi ni kwa sababu alizaliwa kwa huzuni. Akasema sitakubali kuishi kwenye huzuni, sitakubali kuishi kwenye uongo, sitakubali kuishi kwenye hii tabia. Ni bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlingane Mungu. Yabesi akamlingana Mungu. Baada ya kugundua chanzo cha jina lake kumbe ni huzuni, akaamua kumlingana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ombea familia yako, toka kwenye hayo maukoo, mnajua yana matabia gani. Fahamu tabia. Ni vizuri kama umeolewa au kama hujaolewa, jua nyumbani kwenu kuna historia ya maroho gani, yashughulikie, yatakuangusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu aliokoka kwao walishagawekaga mikataba, hakuna kuendelea. Ndio maana ukuta kuna watu wakisoma akifika mahali hawawezi kuendelea. Ni maroho ya kifamilia yapo kule, ni kizingiti, kikwazo cha kufika mbele. Kwa hiyo alivyonunua kochi akatoka akasema, ehe, kochi umelitoa wapi? Wakaibuka. Kochi kali kwetu hawanunuagi makochi. Ndio sisi kwetu kijijini kununua bati hamna, ni nyasi, kwa sababu watakuloga. Yaani ni hayo maisha yamewekewa. Wanaweka mstari, hakuna kuvuka. Shughulikia kwenye familia. Sasa kama umeshaolewa kwenye ukoo, lazima na huko kwenye ukoo ulioolewa kule Mungu amekupeleka kwenda kushughulikia, na huku ushughulikie ili uweze kufika mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tabia ulionayo, Mungu anao uwezo wa kutuponya na kutufungua, hajashindwa. Anasema tumkabidhi haja zetu, vinginevyo itakuwa ni historia. Kuna dada mmoja kwa kuwa chuoni aliwahi kununua pete ya machinga ya shilingi 100, akavaa kwenye kidole. Ndio maana huwa napenda na mimi wadada huwa nawafuata, siongeage nao sana, lakini nawafuataga, wanapenda kuvaa ni pete. Sema pete ya shilingi 100 ya machinga. Kwa hiyo alivyonunua, kumbe yani jamani, haya mambo kama hujafunuliwa na Mungu, usipende kuvaa vitu usivyovijua. Kwa hiyo ile dada amevaa ile pete, kumbe ina maagano na majini mahaba. Jini moja ilikuwa inaitwa Lijuma, limoja Limwarabu, na yalimuoa. Amekuja kufunguliwa, yalifunga ndoa ya kipepo kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni vita, vita, maombi usiku na mchana, mpaka Mungu akaja kumfungua. Lakini alinunua pete shilingi ngapi? Iko nje inaonekana sina watu napendeza. Mwenzako huko hayuko kazini, na tatizo sana tunajiendaga ili mradi fulani kafanya naona fanya. Tena kama kwa wako, Mungu atusaidie sana. Dada mwingine, mimi kacha nilikuwa sipendi tu, sijui kwa nini naongea. Nilikuwa sipendi kacha, lakini nikaja nikapata ushuhuda dada mmoja alikuwa anaangalia movie za Kinigeria za kichawi, akawa hajakuwa mchawi. Kuna wengine anasema unaona kama ni kacha, lakini kumbe ni nyoka. Umejivika, umejivinga, unaona kacha, lakini wenzao kwenye ulimwengu wa roho wanaona kitu kingine. Kwa hiyo mtu anakobeka tu, yuko yote yuko anayo, ili analo, ili analo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia mambo ya kupenda penda mambo ya dunia tulisoma. Kumpenda baba kuna nini? Hakuna. Hivyo ndio unaonekana kama unapendeza. Dada mmoja kwa anasoma naye chuo. Aliletewa na rafiki yake mkufu, akamfunga. Simple. Yaani anaona yeye ni mkufu lakini mwenzako kaufanyia manuva mengine. Macho rohoni una na unaenda kila kitu unakobeka kobeka tu. Una macho una umo tu. Mbona fulani bado hajatokea chochote? Lakini kwenye ulimwengu wa roho ni kazi sana, vitu vikubwa vibaya vinafanyika. Huna uhakika usivae, vaa saa ya kawaida iombee na yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu atusaidie hizo tabia. Kama unayo usiogope kuja kwa mchungaji. Mchungaji atusaidiaga jinsi ya kutoka kwenye hayo mafamilia, kwenye hayo maagano, kwenye hayo maroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana.
Tunaweza kusimama tukimpigia Mungu makofi. Baba Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Baba Mungu, Baba Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Nifinyange, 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 oh, nifinyange Baba, unifanye kama upendavyo. Oh, nifinyange, nifinyange, ni udongo mimi, nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Yesu nitengeneze, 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 oh, nitengeneze, unifanye kama upendavyo. Nitengeneze, nitengeneze, oh, ninakuomba, nitengeneze, oh, nitengeneze Baba, oh, upendavyo. Yesu nibadilishe, nibadilishe, nifanane na wewe, nibadilishe, oh, Moyo mkarimu, moyo wa huruma, moyo nitengeneze,
Nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu.
kufanana nawe Yesu, moyo Kila mtu amuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tumesikia neno lako jioni hii ya leo. Tumesikia tabia nyingi ambazo zote zimeandikwa katika maneno yako. Kila mtu amejipata ana tabia moja ama mbili ama tatu ama nyingi ama saa nyingine zote. Tunaanguka mbele yako Baba jioni hii ya leo. Ninaomba rehema na msamaha kwa tabia zote mbaya ambazo ziko ndani yangu. Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe Mungu wangu. Unanijua Baba, unajua yote, unajua maisha yangu, unajua moyo wangu, katika jina la Yesu Kristo. Ila ni shauku yangu na maombi yangu na dua yangu jioni ya leo ya kwamba Mungu nanitengeneza na kufanania wewe, na kufanania wewe. Ninautamani moyo wako wa upole, na utamani moyo wako unyenyekevu, na utamani moyo wako unaosamehe. Unasamehe watu wakitenda matukio makubwa yale ambayo kibinadamu hatuwezi kusamehe. Bwana Yesu unasamehe. Watu wanakuja kwako wameua, unawasamehe. Wanakuja kwako wamefanya mambo mabaya ambayo kama mwanadamu angesikia angeweza kukimbia, lakini Yesu wewe umesamehe. Na utaka moyo wako unaosamehe, na utaka moyo wako unaopenda. Unapenda wenye haki, unapenda wenye dhambi. Yesu unapenda wanaokosea, unapenda wanaopatia, hata wale wasioelewa unawapenda, wanaokutukana unawapenda, wanaokukufuru unawapenda. Yesu, naomba moyo wako, na utaka moyo wako, na utaka moyo wako, na utaka moyo wako, moyo wako wa pole, moyo wako unyenyekevu, moyo wako wa rehema, moyo wako wa rikaraboshando, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Umesema siku za mwisho, fahamuni maneno haya, watu watakuwa ni watu wenye kujipenda wenyewe. Niondolee ndani yangu kujipenda mwenyewe, ubinafsi na kataa. E Bwana, niondolee ubinafsi katika namna yote. Ninakataa ubinafsi kwa jina la Yesu aliye hai. Unasema watu wasiopenda wa kwao, tupe kupendana upendo wa kweli. Weka ndani yangu upendo wa kweli, nipende upendo wa kweli katika jina la Yesu Kristo. Unasema kutakuwa na watu wasio na shukurani, watu wasio na shukurani, watu wanaolipa mabaya badala ya mema, watu waharibifu. Mungu wa baraka, tutengeneze, nitengeneze. Baba, unasema siku za mwisho watakuweko watu wanaojivuna, watu wezi, watu waongo, watu wasingiziaji, watu wanaofitini, wanaogombanisha ndugu na ndugu, watu wa binafsi, watu walafi. Mungu umesema yote haya yatatendeka katika siku za mwisho. Watu wasiopenda watu wa nyumbani kwao, watu wasioheshimu wazazi wao, watu wasiotii, watu wasiogopa Mungu, wote wapo katika nyakati za mwisho, na tulio katika nyakati za mwisho ni sisi. E Bwana, tuko mbele zako. Watu wanaojivuna, unasema watakuweko watu wanaojivuna, watu walafi, watu wasiotosheka, watu walafi, watu wagaidi, watakuweko watu wakali. E Bwana, wakali Mungu, watu wakali kwa watoto, wakali majumbani, wakali kila eneo, watu wasioweza kuingilika kwa sababu ya ukali wao. Tunaanguka mbele zako Mungu wa baraka, kila mtu tunaomba tutengeneze Bwana, tuko tayari kubadilika, tubadilishe. Tuko tayari kugeuka Baba, utugeuze, tugeuze Baba, tugeuze, tugeuze. Chipusha ndani yetu tunda la Roho, chipusha ndani yetu tunda la Roho, chipusha ndani yangu tunda la Roho. Nataka kuwa mtu mwema, nataka kuwa mtakatifu, nataka kukupendeza e Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Umesema msidaiwe kitu chochote isipokuwa kupendana, nisidaiwe chochote e Mungu, nijalie Yesu. Tunaomba neema na rehema yako kama kanisa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunawaombea hata wale wenzetu wamekwama kuja ibada leo, hatujui sababu ni nini. Mungu, tunawaombea wale ambao ibada za katikati kwao, e Mungu, kwa sababu mara nyingine Mungu hawaji. Kuna wale walioajiriwa Mungu wana vikwazo, wale waliojiajiri Baba tunawaombea, wale walioko nyumbani tu Baba tunawaombea, wale walio changamoto za nauli kwa sababu ya Tusaidie Mungu wa rehema, tusaidie Bwana, tusaidie Mungu, tusaidie Kristo, tusaidie Yahwe, tusaidie Yahwe, tusaidie, tusaidie Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Baba, asante Baba, tunajikabidhi mikononi mwako jioni ya leo. Jalie Baba, weka mzigo, chipusha mzigo wa maombi, kila mtu akirudi nyumbani aweze kurudia na kufaidika zaidi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Baba mwema. Moyo wangu, moyo wangu, nataka kufanana nawe Yesu,